Waokota uyoga hawa toka kijiji cha Kipangala wakiwa bado wanasaka nafasi ya kuweza kuweka mambo sawa. Msamaria kwenye mpira unaanza fupi, piga ukuta na ubatiza ukuta. Hinju patia kule, cheza ndivyo sivyo, mawasiliano hafifu hawa. Kipangala wanapanga, wanaondoka na mali ile. Mali kwa Kipangala. Piga kule lakini haujajaa ndani ya mguu. Wanaondoka Kipangala sasa. Tanguliza ile lakini anazuiliwa njia. Anazuiliwa njia Silva Mwakila. Anamwambia, anaitwa, anaonywa kwa kadi ya kacheza kwa hapa. Mzee wa kazi iendelee. Hii ni burudani ya kwetu. Anawekwa chini. Ni mabingwa kwa mara nyingine tena wakicheza kidedea dedea.
Njenje,
Naam.
Njenje, Njenje, muda tuko nyuma ya muda.
Naam.
Tunamshukuru Mungu kwamba mchezo umemalizika salama na.
Ili kuacha nafasi kwa timu pinzani. Walinzi wote tunaomba msogee eneo hili la jukwaa kuu. Walinzi mgambo wote ambao mpo hapa tunaomba.
Shule ya Msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Kwa hiyo nimpongeze pia ndugu yangu Imani Kuambiana pamoja na mke wake Mama Kuambiana kwa kuleta ligi hii. Hongereni sana. Wakati wote toka mwanzo wanaanza, mimi nimekuwa karibu sana na wachezaji, tukiwasiliana, kushauriana, ila nilikuwa nashindwa hata leo nishangilie timu gani. Masasi oye! Mi asili yangu Kipangala, nyi jamaa wa Ilela nyi wakorofi sana. Amfai mufai alepe mwenga. Masasi oye! Mnazalilisha timu ya mbunge. CCM oye! Masasi safi! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kama mbunge wenu niko pamoja na nyinyi wakati wote, nimekuwa pamoja na Imani Kuambiana katika kuinua michezo ya Ludewa. Huyu ndugu yangu tunaishi naye Dodoma pale, mara nyingi ananitembelea nyumbani. Imani Kuambiana tunawasiliana. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia hatua kwa hatua. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kufikia hitimisho, ingawa leo mmenikomesha, yani mmeninyima raha kabisa. Kipangala mimi ni nyumbani kabisa, Liogolan. Sasa nyinyi mnanifunga jamani. Lakini nilikuwa nashindwa kushangilia Kipangala kwa sababu wote ni wa kwangu. Nimeshindwa kushangilia Ilela, nimeshindwa kushangilia Kipangala. Natoka mwanzo wote nilikuwa na wasapoti kwa sababu vijiji vyote ni mimi ni mwakilishi wao. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo niwapongeze sana.
Naona mwenyekiti mstaafu wa Ilela ana furaha hadi meno ya sikukuu yanaonekana pa. Hongera sana. Hongera ingawa umeniweza. Kwa hiyo ndugu zangu, niwahakikishie kwamba mimi nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwaka jana nimeweza kugawa seti 170 za jezi na mipira, na ninatambua ile mipira imechakaa chakaa sasa. Kwa hiyo najipanga niweze kuja kuwaona tena. Sawa ndugu zangu? Ndio. Lakini nje ya michezo nitaendelea kuwapigania, kuwatetea na kuwawakilisha. Sawa ndugu zangu? Niko na lepa, niko na lepa. Kwa ajili ya kuwawakilisha. Sasa najua hapa akili yenu yote ipo kwenye zawadi. Akili yenu zote iko. Simba oye! Yanga oye! Haya, sasa mkuu wa mkoa ataangalia nani ameshinda kati ya Simba na Yanga. Ase mimi leo sina maneno mengi.
Nikasema hatuna haja ya kulalamika kuhusu wachezaji kutoka nje. Hatuna sababu. Tujenge confidence ya wachezaji wetu wa ndani. Na namna ya kujenga confidence ya wachezaji wa ndani kupitia mashindano kama haya. Tunachokuja kufanya cha tofauti ni nini? Kwenye kuambiana inayofuata, tunaweza tukatengeneza version mbili. Moja ni ya hawa, lakini mbili ni kupata vipaji vidogo ambao vimeibuka kwenye mashindano ya UMISHUMTA, kwa sababu wako hapa hapa, UMISETA wako hapa hapa, wanakuwa na aina yao ya mashindano. Lakini pia tunaweza tukaongeza component nyingine ya mpira wa miguu kwa watoto wa kike, ikawa ni component. Wanaweza wasiwe kata zote, ukaamua kupika labda kata nne, wakaja kutengeneza mashindano yao, na siku ya fainali kukawa na asubuhi wale wa UMISETA na UMITASHUMTA wanakuwa ni junior, alafu senior wanakuwa ni hawa, alafu kunakuwa na fainali nyingine ambayo ni ya mpira wa miguu kwa ajili ya watoto wa kike. Lakini kwa mkoa wetu tunaweza tukatengeneza program nzuri sana ya kuweza kuandaa marefali ambao katika miaka 4 inayokuja unakuwa na mkoa ambao una puru kubwa la vijana ambao wanaweza kufanya professionalism kwenye referee na wakaja kuwa wazuri. Kwa kwangu mimi kama leo Othman anakubali kuja huku, anapokuja anafanya clinic, anatembelea outreach program moja ya kuona young referees ambao kwenye shule wanajifunza na wanakuwa inspired, na tunawaonyesha mechi ambazo zimekuwa na tension kwenye nchi ambazo Othman amechezesha, kwa sababu leo YouTube ipo.
Ya, nashukuru kwanza kwa kweli hata mwenyewe nimeshangaa mashindano ya safari hii yana msisimko mkubwa, timu nyingi zimeshiriki tofauti na mwanzo ilivyokuwa awali.
Mpira anakabidhiwa mpira safi kabisa,
Lakini kwa sasa nashukuru timu zimekuwa
Moja, hat-trick moja.
ana hat-trick moja,
20 na mwakani lengo letu ni kwenda wigo mkubwa zaidi.
Alifungwa hat-trick moja. Sawa, ametosha.
Nafikiri tutafika mpaka timu zaidi ya 40 au 50.
anayo moja.
Kwa mkoa ameingia hapa, ameleta hamasa nyingine kwamba iwe chachu ya kutumia mashindano mengine kuzalisha vipaji zaidi.
Wa pili
Mnaweza kujivunia kitu gani labda kuibua vipaji na kwa wachezaji wengine?
Stefano Mwagama Kipingu ana hat-trick moja.
Kwanza nashukuru mheshimiwa ametoa mawazo mazuri na ametoa elimu nzuri pia kuhusu soka, kwamba soka ni ajira kama nilivyosema mwanzo, na mimi naunga mkono katika hilo, na yeye katupa nafasi, akasema yeye yuko radhi kwa chochote kile kusaidia.
Kutoka Kipingu Stefano Mhagama, kutoka Kipingu ni Stefano Mhagama, hat-trick ya kwake kama yupo, kama hayupo mwakilishi kutoka Kipingu.
Na mimi kama nilivyosema, tuna changamoto ya viwanja, kwa hiyo tutaenda ofisini kwake kuzungumza kama alivyotuahidi.
Naomba niweke ufafanuzi wakati tunamsubiri. Ameshaonekana.
Na pili,
Kafika.
Haya.
kaunganisha kwamba tuunganishe, tupanue wigo wa michezo, na mimi niko tayari kushirikiana na mkoa.
Kijana anaupiga mwingi huyu, anachukua zawadi yake ya mpira.
Kwa hiyo nafikiri kuanzia msimu ujao tutakuwa na zaidi ya ligi hii unavyoiona sasa.
Anayefuata ni Othman Maonga kutoka timu ya Ibrahim Lugome kutoka Mkomang'ombe.
Mimi niko radhi, sina tatizo, kwa sababu kwanza bahati nzuri mimi ni mmoja wa wadhamini wa Ndondo Cup.
Ibu Lugome kutoka Mkomang'ombe.
Lugome kutoka Mkomang'ombe, hat-trick moja.
Kwa hiyo sio jambo geni kwangu.
Ibu kutoka Mkomang'ombe.
Kama mdhamini wa Ndondo Cup naelewa Ndondo Cup tumeanza nayo wapi na sasa tuna muda gani. Kwa hiyo kwa hilo ni kama katutia petroli kwenye nini?
Swali lako una uhakika ndio kiongozi wao? Asante. Mnafahamu?
Unaahidi nini watu wako maeneo haya?
Maeneo haya wakae, mambo mazuri yanakuja.
Haya, mwenyekiti anasema tunaye mwakilishi mjumbe kutoka Mkomang'ombe.
Ni zaidi ya haya.